Kwa nguruwe. Hata kama ingekuwa mimi ningeenda Kenyatta. Gachagua amekaa chini akafikiria tu zile kizungu zimemwongojea. Kizungu zinatuzana meli. Hata kama ni mimi ningekuwa mgonjwa. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, mahali sahihi Gachagua amefika ni kama paka yenye amezuiliwa kwa nyumba, ukitaka kuua akiponea tu hapo lazima kuume. Kwa hivyo Rigathi Gachagua lazima aende home, liwe liwalo, lazima Gachagua aende nyumbani, hata kuwe mgonjwa aina gani, hata kolera impige sahihi, lawyer wake ataleta ripoti ya kwamba yeye amejiuzulu.
Sijui.
My friend, nataka kuambia Wakenya, kama mnataka Kenya iendelee
Hapa aliletwa na nani?
Si wewe ndio unaletanga wageni.
na ufukara, wekeni Rigathi Gachagua kwa kiti.
Mimi nileta wakala.
Hapana, wachana ya record.
Rigathi Gachagua alituambia vizuri ati msiguze mlima, na sisi pia leo tunamjibu, nyinyi pia msiguze mlima yetu, mlima yetu Raila Amolo Odinga, msiguze mlima yetu.
Kwani unataka kumnini? Hajakosa ama amekukosea? Hmm?
Sasa tunataka Rigathi Gachagua atoke. Kesho tunaenda bunge kuchagua deputy president, na sisi kama Wajaluo tushajua deputy president anaweza impeachiwa.
Wewe wacha bwana, usimuitishe kitu. We are free here.
Hiyo kiti hatutaki.
Free press.
Hii serikali mingi
Hiyo kiti tunataka kupea Ole Nyangapuo ama tupee Oscar Sudi, mtu mwenye anaweza impeachiwa kila time.
Komiti yako haiko. Komiti yako haiko. Komiti yako iko Donholm. Unajua pale Donholm?
Na hiyo mswada ikishapita bunge, tunarudi tena kwa bunge, tunaweka sheria. Deputy wa William Samoei Ruto next 2027 ni kati ya watu wawili, Oscar Sudi ama Ole Nyangapuo.
Siku hizi umenyamaza Zahara. Sijuangi kama siku hizi mmenyamaza Zahara.
Huku kwingine tunaweka sheria kwa bunge inaenda kupitishwa next week. Wenye watasimama kwa debe ni wenye walisimama 2022.
Siku hizi mmenyamazisha Zahara.
Kwa hivyo mashetani bado watakuwa wawili kwa debe. Is either upigie Raila ule sumu kabisa ama upigie shetani mzuri William Samoei Ruto. Na inaenda kupitishwa bungeni. Kama wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni mzee hapa Kenya, usipopiga kura 2027 unafungwa miaka 7.
Ah, maji maji.
So is either upigie Raila Amolo Odinga ama upigie William Samoei Ruto. Liwe liwalo. Sisi kama Wajaluo tumesema hivi, uongozi sasa tunataka, tumeongozwa na Bantus miaka mingi. Sasa tunataka uongozi pia iende Nyanza. Sasa bado naona sasa Wakikuyu wanajaribu kutupima akili. Mtu anasimama kwa media anasema ati Adani ananunua Jomo Kenyatta International Airport. Mjinga wewe. Wakati yenye baba ya Uhuru Kenyatta alikuwa na grab Nairobi, baba yako alikuwa na dance Awilo Longomba huko kwao na wanawake wa matako kubwa kubwa. Wakati baba ya Raila alikuwa anatafuta mali Kenya, babu yetu alikuwa na dance Siaya wakitafuta wasichana wenye wako na matako kubwa kubwa. Saa hii Mjaluo mwenye ako na pesa amechukua airport, anaitwa Adani. Adani ni kashosho kwa Kiswahili. Adani ni Mjaluo. Director wa airport ni Mjaluo. Lakini mwenye ameajiri pale ndio Muhindi. Nyinyi mnasema ati foreign amechukua airport. Adani ni Muhindi. Muhindi mgani anaitwa Adani? Adani ni Mjaluo kutoka Siaya.
Raila.
Kwa hivyo airport iko kwa mkono mzuri, iko kwa Mkenya, iko kwa Mjaluo. Muhindi ni kushikilia tu. Director ni Mjaluo. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia Mkikuyu akisema ati Adani imechukua airport. Wewe unatetea Adani, Mount Kenya kuna airport gani? Iko tu moja ya Nanyuki Barracks ya wanajeshi. Mkikuyu hajui kupanda ndege. Mkikuyu mwenye ako na pesa kabisa lazima anunue Probox. Juu anajua inaweza haribika anytime, abebe waru na viazi hapo nyuma na cabbage.
Hiyo Nanyuki ilikuwa ni holiday.
Aenda uze na jaba. Sisi kama Wajaluo, wacheni tuongelee mambo ya airport kwa sababu sisi ndio tunapanda ndege.
Anaitwanga nani? Oria. Pia ilikuwa nini?
Na kitu ya kwanza, airport yenye mnasema sasa hii imeuzwa, imeandikwa jina ya Uhuru Kenyatta, jina ya baba ya Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta International Airport.
Gani? Gani?
Na huyo Uhuru Kenyatta ndio mlisema ni Umogoroki, ndio mkaenda mkakula mbuzi yake. My friend, sisi tunasema hivi, Adani iko kwa mkono mzuri. Na sasa sisi pia kama Wajaluo tunataka kusaidia William Samoei Ruto na njia moja. William Samoei Ruto ametupea uongozi, imetutosha, hatutaki ingine.
Sasa hii yenye imebaki tunataka Ole Nyangapuo achukue ama Oscar Sudi. Na tunaambia William Samoei Ruto, saa hii tukiona tu kwa media watu wengine wamesimama na kibanda hivi tao, ati haki yetu, haki yetu, tutume huko tuende tudili na watu wa maandamano. Sisi kama business community hatutaki maandamano Kenya. Sisi kama business community hatutaki maandamano Kenya. Maandamano yenye tumebaki nao ni moja, maandamano ya Raila AU. Kama Raila atashindwa kiti ya AU, ndio tutaenda maandamano. Kwa hivyo Wakikuyu, tafadhali, ile kitu Wajaluo wanasikianga baada ya miaka 5, nyinyi mmesikia wiki 2 mnaanza kupiga kelele.
Mondi.
Hivyo venye mnasikia sahii ndio Wajaluo huwa wanasikia miaka 5. Kwa hivyo kaeni tu polepole. Sahii bado mko kwa taa kidogo, sababu Gachagua bado kuna security ya nini ya government. Itafika mahali Gachagua hata akienda kwa matanga hajulikani kama Gachagua kwa hapo. Mtasema nini?
Si uongo.
Sisi kama Wajaluo tumesema hivi, Rigathi Gachagua sahii bado naona watu wanamuongelea. Huyu Rigathi Gachagua akitolewa kwa serikali within 2 days hakuna mwenye atajua Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi naweza sema ni sawa, ni sawa tu, kwa sababu hata kitambo si Gachagua alikuwanga tu hapa dio. Nani alikuwa anajua Gachagua? Si alikuwanga dio. Kwa hivyo sasa tena tunataka arudi akuwe mzee wa kijiji. Ameshinda akisema mlima, msiguze mlima. Sasa hii tumekutoa kwa deputy president, enda ukae na walima wako. Enda uchunge muguka na miraa.
Najaba.